Tutakaa sana ambao wanakimbia Njoro. Ni kwangu leo ni Ijumaa.
Sawa sawa.
Okay. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa Fadhili Msuri, MCA Biashara Ward. Hapa tumesimama ni Kamukunji Grounds na nyuma yetu tuko na manyumba za Lumumba, nyumba ambazo ni za serikali ya county, na siku ya leo tumeona tuwaite hapa kama MCAs wa Nakuru East Constituency tukijumuika na MCA wa Kivumbini Mheshimiwa Sakwa, MCA wa Flamingo Mheshimiwa Muna ambao pia watatoa maoni yao. Na tumekuja hapa kwa uchache tu kusema ya kwamba kumekuwa na mambo ambayo mmekuwa mkisikia, na tunataka tuaddress watu wetu ambao ni wapangaji wa manyumba. Hii mambo ya kuambia kwamba kuna mambo ya registration ili waanze kulipa rent kwa serikali. Sisi tumekuja kuwaelezea watu wetu ya kwamba hii mambo vile ilianza tangu mwanzo, hamjakuwa mkiona wajumbe wenyu kwa hizo mikutano, hamjakuwa mkiona MCAs kwa hizo resolution, na hakuna mahali ambapo MCAs walihusishwa katika mpangilio kama hii. Tusipohusishwa sisi kama watu ambao tumechaguliwa na watu mashinani, ndio lazima tukuwe na maswali tuulizane. Tumetengwa kwa nini? Kuna kitu imefichwa ambao sisi hatujui, na kama kitu iko wazi, mbona tunawekwa kando? Saizi tunasikia kwamba kuna watu wanataka kuja kufanya registration ya hizi manyumba. Mkutano ya kupanga hiyo maneno ilifanyiwa constituency tofauti, manyumba zenyewe ziko constituency tofauti. Wenye kufanya mikutano hata ni maidara za serikali ambazo hazihusiki na mambo ya manyumba, ni watu wamejiweka huko in their own agendas. Kile sisi tunaomba na tunaambia wapangaji wetu, sisi hatuungi mkono mambo ya registration ya manyumba mpaka tufanye mkutano between tenants wote, ikuwe public participation, kwa sababu hakuja kuwa na public participation from the start, hakujafanyika public participation, na hiyo ni haki kisheria. Ndio hawa wapangaji pia wapate nafasi ya kutoa maoni yao, na hawa wapangaji walidonate pia maoni, nguvu zao kisheria kupitia MCAs. Kama hawa wajumbe wangehusishwa from the word go, wangekaa na watu wao chini, waambie serikali ya county, watu wangu wamenituma, wamesema kama ni kulipa rent wana propose kiwango hii, kama ni kuhandle hii issue iende namna hii, ndio tuende pamoja. Lakini mambo ya watu wachache kukaa mahali tu kando, kujificha kwa mahoteli ama kwa maofisi na kuamua watu wetu wataenda namna hii, sisi hatutaweza kubali. We are MCAs, we are independent, we are not under any office, we are under the people who elected us. Na sisi tumeelezea watu wetu ya kwamba mambo ya registration waikatae, na tunaambia serikali postpone mambo ya registration. Huku chini mambo si mzuri, mnajua tu juzi tu vile mahakama imefanya huku, ambayo wenzangu wataongea. Bado huku chini tension iko juu, kuna more better issues you want to do. Leo tumeamka tunasikia tena PGH mwili imepotea mtoto, mochari haionekani. Sasa tukianza kaunti ya kupoteza watu mpaka tunapoteza mpaka maiti, je, manyumba zitapotea mchana? So we are urging them to postpone that exercise until further notice, until we engage vizuri kikatiba, tukubaliane ndio tusonge mbele. Na tunaunga mkono matamshi na statement aliyotoa mbunge wetu Mheshimiwa David Gikaria kwamba kukuwe na muda ya kutosha ya watu kuzungumza, kuengage, ndio tuweze kusonga mbele kama team kwa pamoja. Asanteni sana. Nimwalike sasa Mheshimiwa Kivumbini Sakwa naye pia atoe maoni yake.
Swali moja, mheshimiwa, wewe kama mmoja wa MCAs wa area hizi ambazo ziko affected na mambo ya manyumba, baada ya kusikia hii mkutano, umeweza kuchukua hatua gani?
Mimi hatua nimechukua, nimezungumza na wapangaji ambao wako Biashara Road, nikawaambia wa resist hiyo registration kwa sababu it is not clear what is the motive, and for us, for the motive to be clear, lazima area MCA ahusishwe kwa hiyo maneno, aketi na wapangaji chini ya serikali waelezewe kiwazi kwamba kutakuwa namna hii, kutaenda hivi, because watu wako na experience hizi. Tumeona vile watu wanyakuliwa vitu zao ukiolela, na tungependa kesho kesho kutwa kitu mbaya itokee, hiyo mzigo yote itaangukia hawa wajumbe, because MCA ndio mtu wa chini hapa kwa uongozi. Ataulizwa na watu wake, where were you hii mambo ikifanyika? Ulikuwa unajua kuna kitu, hatusemi kuna kitu mbaya, in case things don't work as they hope it will work. Wale ambao wataulizwa ni MCAs, hizo majibu watatoa wapi? So sisi tumeambia watu wetu personally on behalf of Biashara Ward, wale ambao wanaishi kwa manyumba za serikali, mimi nimewaambia no registration until waone area MCA wao hapo, waone mbunge wao hapo, na serikali ya county na wao wenyewe kwa hiyo mazungumzo. Asante.
Mheshimiwa Fadhili, umesema kuna watu ambao wanajaribu kuwakata. Nyinyi ni viongozi mnawakilisha watu, lakini kuna watu wanafika mbele. Hao watu ni akina nani? Kwa sababu nyinyi ni wawakilishi. Hao ni akina nani ambao walipeleka wakazi wenyu mkutano huko Shabab?
Hiyo jibu nafikiri county wako in a better position kujibu. Hata sisi tuliona kwa mitandao kwamba kuna mkutano unafanywa Shabab, sijui ya kutrain, sijui registrars, sijui wa manyumba wakuja. Sasa tukaulizana, as the area MCA, I'm the one who knows watu wangu vizuri kuliko hawa watu. Kama mnataka kufanya vitu transparent, kama hakuna any sinister motive, what was so difficult just give me a call kuniambia, "Mheshimiwa, tuko na hii na hii na hii, tutumie watu kadhaa." Tungetuma watu wetu, lakini wakati tunakosa si hatuambiwi, inapelekwa tofauti, then lazima tukuwe na wasiwasi. Thank you.
Kwa majina naitwa Neto Sakwa. Mimi ni MCA wa hapa Kivumbini, nikiwa na mwenzangu Fadhil na Mheshimiwa Muna. Tumesema tukuje tuzungumzie masuala ya issue ya nyumba na mambo ya registration. Hatujasema tunaizungumzia saa hizi ya kwamba hatujaikuwa tukiizungumzia. Tunaizungumzia saa hizi kwa sababu ni concern ya wananchi ambao wanaishi kwa nyumba za county. Kitu ya kwanza kusema kwamba from the word go, wakati process yote ilianza mpaka kukuja hapa Kamukunji na leadership na governor, tulikuwa tumetembea vizuri mpaka tukakuja na governor hapa Kamukunji. After matangazo ya kwamba kutakuwa na registration na kutakuwa na pay bill na kutakuwa na mwezi wa kwanza kulipa nyumba, hapo sasa hatujakuwa tukiwa engaged kama MCAs. Na issue ya registration ya manyumba, that's why unaona tunazungumza kama viongozi tukiwa na hasira sana. It is very wrong kama sisi ambao tuko elected leaders, watu wachukuliwa hapa waende kwa mkutano na mkutano ende ifanyiwe Shabab huko Nakuru West, na sisi kama elected leaders hatuna habari. Hata kama tulikuwa tumejua kutakuwa na namna ya registration, hatujaitwa mahali tukutane na wale wahusika ambao wa mambo ya manyumba tuongee the procedure ya registration, umuhimu wa registration, na kama kutakuwa na any conflict ambayo itatokea kwa nyumba, dispute imetokea kwa nyumba, itakuwa inahandliwa na njia gani? Hizo ni vitu zote ambayo sisi kama honorable members ambayo tumepigiwa kura na wananchi lazima tuzifuate na tutake tujue ukweli, ili ya kwamba ukitembea mtaani hata mtu akikuuliza mambo ya registration uko in a good picture ya kueleza. Tangu tutoke kwa mkutano hapa Kamukunji, tulifikiria maybe process ambayo ilibaki ilikuwa ambayo ni rahisi kwamba tungemalizia pamoja. Kwa hivyo tunasema Department ya Lands waheshimu area MCAs. Sisi tulikuja kujua mkutano watu wameitwa West na wako Shabab kwa mkutano karibu saa 4 saa 5. Ndio tukaitana kama sisi viongozi, Mheshimiwa Fadhili, Mheshimiwa Muna na mimi. Ndio tukatuma PA wangu aende huko aseme kwamba hiyo mkutano hatuna habari nayo. Kwa hivyo one, kupeleka mkutano West kwanza ni kucreate attention within area kwamba kwa nini mkutano ya wapangaji imeenda kufichwa. Kunaweza kuwa na goodwill ya executive. Governor anaweza kuwa alikuwa na goodwill mzuri, lakini system ya wale ambao wanataka kumalizia kwa kupangilia hii mambo itaonekana mpaka goodwill ya governor na plan ya governor itapotelea patupu na haitaonekana, na huenda area ambao walitaka kumaterialize na to finalize issues za manyumba hatutafikia hapo. Kwa sababu sisi kama area MCAs pia tungependa tuwe kwa record ya kwamba issue ya manyumba imekuwa ya muda mrefu na vita ya muda mrefu. Tungependa kuifikia, tuizungumzie na mpaka finality tuone tumepata option ya kumalizia mambo ya manyumba. Kwa hivyo tunaambia wakaaji wetu na tunaambia executive kwa saizi, wale ambao waliita mkutano na wakapeleka mkutano West bila kujulisha sisi area MCAs, tunawaambia hapa mtaani tuko na issue ya Brian, bado familia yake inanyanyazwa, bado tunatafuta haki yake. So kuleta issue ingine tena ambayo sasa watu bado wako na hii ingine inafanya tension ikuwe juu, na goodwill ambayo walikuwa nayo sasa watakosa kuifikia. Tunaambia mambo ya registration kwanza waweke pending. Tunahitaji meeting kama area MCAs na wale ambao wanahusika kwa department ya lands na housing. Tuzungumze na detail wote, sisi pia tupeane maoni yetu, ndio tukirudi tukutana na wananchi tunawaambia, ukiuliza swali kama kuko na dispute, tunasema dispute itahandliwa hivi.
Kama kuko na registration, umuhimu wa registration ni hii. Wale ambao wako na mawazo kwamba walipe nyumba towards ownership, process ni hii. Ama tumekubaliana kufika hapa. Wale ambao tumekubaliana nyumba maybe kulipwa ni hii shilingi 100 ama hii, tumeelewana na sisi pia tume request interest watu wetu, tumeweka kwa meza na imesikizwa na executive wamesema yao, tumekubaliana ndio sisi wote tukuje kwa ground tuelezane ukweli mambo ya manyumba ndio isilete tension. Na kwa kumalizia, wale ambao wanadeal na mambo ya manyumba na wale ambao walipeleka watu wetu huko West, tunawaambia mtaleta tension hapa. Watu wetu ni watu wetu wazuri sana. Tukiwa na mambo wacha tukuje tuongee na watu wetu. Tukiwa na mambo wacha MCAs tuhusike. Tukiwa na resolution wacha MCAs tuwe part of that resolution. Tubargain, tukubaliane, tuelewane, ndio hata mkikuja kufanya registration tunatembea pamoja na tunajua inaanzia hapa na inafika hapa, na hii complaint imeraisiwa, tumesolve kwa njia hii ama njia hii.
Asante sana. Mi naitwa David Muraya. Kawaida watu wengi wananiita Muna, na mimi ndio representative wa watu wa Flamingo pale County Assembly kama MCA. Na leo nataka kufurahi kwa sababu sisi kama viongozi tumeshikana mkono. Mheshimiwa Fadhili, Mheshimiwa Sakwa, tumeshikana mkono ili kuweza kujadili hii mambo ya muhimu kwa wakati huu, maneno ya hizi manyumba. Ya kwanza mimi nataka kusema ya kwamba governor tulikuwa naye hapa Kamukunji, na vile ali-announce hapa siku ile akasema ya kwamba watu wamewaive pesa zote ambazo zilikuwa pending, na akasema ya kwamba watu wataanza kulipa mwezi wa December last year. But sasa kulingana na mipangilio ya serikali hiyo mambo yote haikuwezekana. Na sasa tunaanza kuona viongozi wetu ambao wameketi pale kwa maofisi wakishirikiana kwa pamoja kushika watu wetu na kupeleka area zingine zenye si kutoka zenye si Nakuru Town East ama Flamingo ama Kivumbini ama Biashara, wanapeleka wodi ingine huko ya Shabab ambayo iko Nakuru West. Na sisi tunaona hiyo ni madharau kubwa, ambapo wanafanya mambo bila kuuliza viongozi ambao wamechaguliwa na watu wa represent katika hii kaunti yetu ya Nakuru, ili tuweze kujadiliana hiyo mambo muhimu. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba ile kitendo ambayo walifanya pale last week ya kuchukua watu wetu kupeleka pale Shabab ati waende wakajadiliana maneno ya manyumba vile watafanya registration without kuuliza swali MCA hata mmoja. Sisi tunataka kukashifu hiyo kitendo na tuseme we are not part of that. Ya pili tunataka kuambia ya kwamba at any given time lazima wajue sisi ndio representative of the people on the ground, na ile mambo yote ambayo inahusisha mwananchi katika kaunti hii yetu ama Nakuru Town East lazima wahakikishe wamehusisha MCA wote na pia mheshimiwa wetu Gikaria. And that is what I said from the beginning that hii maneno inataka stakeholder wote. Tuko mimi, tuko mheshimiwa Gikaria kama MP na tuko na MCA wote ambao wamehusika. MCA Gikaria hakuambiwa ati iko maneno ya registration. Mimi Muna sikuambiwa iko maneno ya registration. Na sisi tukaambia kwamba this is not the right time ati kwenda kuanza ati kusema ati wana register watu. Then the place yenye wanapeleka watu, it is not the right place. Sisi tukaambia kwamba kuandikisha watu kwa manyumba, this is not the right time, na lazima wajiangalie vizuri kwa umuhimu because ile trigger, ile mambo watatrigger hapa katika hizi estate zetu za municipality itakuwa mbaya sana na wataweza kucontrol. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hii maneno ya kama iko registration itakuja kufanyika, itakufanyika baadaye. Na watu tulisema ya kwamba ili watu wajue na wajielewe vizuri, lazima tukuwe na kitu tunaita public participation. Ule Mkenya kabisa wa chini pale, kama ni kitu yote inamhusu, kulingana na katiba yetu inasema lazima huo Mkenya ahusishwe. Mimi niliwaambia tulete mikutano, tuko na Kamukunji hapa, we have Kivumbini hall hapa, tuko na Flamingo hall pale kwa Flamingo Estate, na tukasema hizo estate zinatosha. Wakuje pale wajaribu kurudishiria watu wote katika wale wa manyumba, na tujaribu kuongea sisi kama viongozi na wananchi ili tuelewane nini, which is the way forward. Kwa hivyo hiyo maneno ya manyumba, we are not part of that. Sisi tuliwaambia kwamba tuko na issue at hand. Tuko na kijana yetu ambaye ni Brian, ambaye unaona kilio ni mingi katika Kivumbini, Flamingo, na pia tumeaffect mpaka watu wa biashara. Tumeshikiliana pamoja na tukasema ile issue ambayo tunafaa kushughulikia nayo saa hii ni maneno ya Brian. Sasa kabla maneno haijazima na maneno wakati watu wako temperature iko very high, that is when wanakuja pale kusema tunataka registration. Surely, is it fair? It is not fair for the family ya kina Brian, it is not fair kwa mke na watoto wa Brian, na it is not fair for the people wenye wana rent hizi manyumba. Kwa hivyo sisi tunawaambia ya kwamba at any given time, kama sisi Watu ambao wamechaguliwa na wananchi, sisi ndio tunataka kuwa mstari wa mbele ati ku champion ile issues ama justice for our people, because umeona kila wakati mambo ikikuja MCA ndiye anapigwa kwa mitandao, MCA hajielewi, MCA yuko pale wanafanya vitu bila kutueleza. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba we are supporting hii maneno ya manyumba iendelee, but sasa tukuwe na engagement ya kila mtu. Mheshimiwa Gikaria akuwe pale, Mheshimiwa Governor na watu wake ambao wamechaguliwa kama ni waziri wa RADS akuwe pale, kama ni waziri ambaye ako hapa katika ambaye amechaguliwa katika constituency yetu, tuambie na yeye ni nini anafanya, ili sisi kama viongozi tuweze kushirikiana pamoja na tuweze kwenda mbele ili tuweze kusaidia watu wetu. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mambo katika hii kaunti lazima ifanyike vile inafaa. Tumesikia iko issue mingi, iko issue ya msichana ambaye aliuawa pale na tear gas. Tuja solve hiyo maneno. Na huyo msichana inajulikana ya kwamba polisi walitupa tear gas pale kwa estate. Na wakati tulikuwa tunajaribu kuaddress hiyo issue ya tear gas, polisi waanze kutupa kwa estate, hawakutusikia. Sasa tuko na another casualty pale. Ile ya Brian iko pale. Bado sasa tena ingine imejiongezea leo ya kuwa tena mtoto alipotea pale katika mochari yetu. Tunataka wale ambao wamepewa hizo nafasi katika hii serikali waajibike. Kama si hivyo, hatua ichukuliwe mkononi ili tuweze kuleta haki kwa wananchi wa Nakuru Town East. Kwa hivyo nimeshukuru, asante sana, Mungu awabariki.
Thank you.